Sijui kama mnanielewa. Na kwa kuwa sisi Sportpesa tunaliangalia hilo, yawezekana huwezi tukajua kwamba tunaweza tukaleta timu nyingine labda kubwa mwakani au wakati mwingine wote, kwa sababu hii trust ambayo inajengwa na Everton ni njia, ni daraja sasa la kuweza kufanya timu nyingine kuweza kutembelea Tanzania. Lakini kikubwa sana ambacho ningependa ndugu zangu muweze kufahamu ni kwamba Everton ile gesture yake ya trust wanaoipata Tanzania na mapenzi walionayo kwa Tanzania, wamekubali siku watakayocheza mechi moja katika uwanja wao wa nyumbani. Na sisi tulikuwa tunafikiria tarehe 1 Januari, tunafikiria watakavyocheza na Manchester, watavaa jezi ambayo itataja Tanzania, labda Visit Tanzania, jezi ambayo inahamasisha nchi ya Tanzania kutembelewa ama kuwa ni kivutio ya kitu kingine, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika maisha ya Jamhuri yetu ya Muungano. Tumeweza kuona wakati Sunderland wakiweka matangazo, lakini ukichukulia thamani ya Sunderland na thamani ya Everton, Everton iko juu, inaangaliwa na watu wengi sana. Na hii inathibitisha kwamba kutangazwa tu kwamba Everton inakuja Tanzania, tayari tumeshaona watu maarufu wanatembelea Tanzania. Majuzi hapa hatuwezi tukaconnect moja kwa moja, lakini naamini kuna connection ya aina fulani. Wanyama amekuja hapa, amekuja Schneiderlin na anapiga mapicha anaweka katika nini wanaita nini ile Instagram, social media, kwenye Instagram ameweka mwenyewe. Ukiangalia kwenye akaunti yake inaitwa Schneiderlin Mo 4. Ukienda huko utakuta mapicha yake akizungumzia Tanzania. Sasa hatuwezi tukaona kwamba hiki ni kitu cha dakika 90 kucheza na Gor. Mimi nisingeipa hiyo prominence hiyo ya hizo dakika 90, ingawa tungependa kuenjoy zaidi. Like the prominence is the values that we are going to get out of this visit, ambayo italeta faida kubwa kama tutakavyosikia kutoka kwa mkurugenzi wa michezo, tutakavyosikia kutoka kwa TFF director wa ufundi, na tutakavyosikia kwa ndugu yangu hapa kutoka bodi ya utalii. Mimi ningeweza kusema kwamba kwa mimi kama mchokozi ningeweza nikasema kwamba ni shukuru kwa kipindi chote ambacho mmeweza kutangaza hata mechi zetu zile za Super Cup, lakini wenzetu wa Everton jinsi walivyoipa heshima Tanzania kwenye gazeti lao la Everton, wameweza kuitangaza Tanzania vizuri sana. Hili gazeti linauzwa kwa bei ya kule Uingereza ni karibu paundi 4. Paundi 4 ni hela nyingi sana, lakini wameizungumza Tanzania na hivyo tunapata mileage kubwa sana inapokuja katika masuala ya football, lakini vile vile katika masuala ya tourism. Na tunaona kwamba tunafanya sio msaada, lakini wajibu wetu kuweza kuitangaza nchi yetu inavyopasa. Na nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.